Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi leo niko hapa kwa kumwakilisha mwenyekiti wangu wa Bunge Marathon Mheshimiwa Sanga ambaye leo amepata dharura, yuko nje ya nchi kwa kazi maalum. Mheshimiwa Spika, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyotuamsha kuwa hai na uzima na afya njema tukaweza kushiriki shughuli yetu hii ya leo. Mheshimiwa Spika, sina budi kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika Tulia Ackson ambaye ndio uliotuletea maoni haya katika kamati tendaji ya Bunge Marathon, ukasema kama mimi ndo spika kweli tutakuwa kila siku tunashiriki Bunge Bonanza, tunakula, tunakunywa, hatuna tunachokiacha. Lakini kwa maoni yako Mheshimiwa Spika ukatupa maelekezo ukasema mpaka sasa twende na Bunge Marathon ili kwa ajili ya kuchangia tujenge shule ya wavulana, kwa vile bunge ina shule ya wasichana. Sasa hapana, itabidi twende tukajenge na shule ya wavulana, kwa vile ni mimi ni rais wa mabunge ya dunia, lazima na mimi niache alama. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kwa maoni yako haya na tunakupongeza sana na Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, pia tunawapongeza wadau wetu wote waliotusapoti kwenye marathon hii, wana michezo, na pia tunawaomba kwa vile shule ndo tunakwenda kujenga na haijakamilika, tunaomba sana wadau waliokuwa tayari, sisi tuko tayari, watakao kutusapoti kila siku tunapokea ili shule yetu ikamilike kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana. Pia nawapongeza kamati yangu tendaji kwa jambo hili, nawapongeza. Jana hawakulala, juzi hawakulala, nawapongeza sana sana sana. Mheshimiwa Spika, kwa vile nimetakiwa nikukaribishe wewe ndio mgeni rasmi, na hawa wananchi wote wana michezo walioko hapa wana kiu ya kukusikiliza wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nakukaribisha sana.
Mahali kwenye shule hii itakapokamilika kujenga, hata wewe ukienda kutembelea utalikuta jina lako huko kwamba ulishiriki kwenye mbio hizi za hisani. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini lengo letu ni kukusanya shilingi bilioni 3 kwa sababu kama nilivyosema tunataka kujenga shule ya kisasa. Hawa ambao mmeweza kujiandikisha majina yenu kama nilivyosema yataandikwa kwa wino wa dhahabu kabisa kwa hiyo 40,000 ambayo umeitoa. Lakini wakati nikiwashukuru ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa michango yao waliotoa kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Sasa wakati nikifika hapo uwanjani nimeulizwa kidogo kuhusu mchango wa wabunge kwamba ni shilingi ngapi. Kila mbunge atachangia shilingi milioni 3,500,000. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa mchango huo mkubwa ambao mmejitoa. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao pia wamejitokeza kutuunga mkono. Na sasa niwataje wadau hao ambao wametuchangia katika mbio hizi na kuhakikisha shule yetu inaweza kuanza kujengwa. Na mkumbuke nimetumia neno inaanza kujengwa. Tunao ndugu zetu wa Tanzania National Parks Authority, TANAPA, tunawashukuru sana. Lakini tunao Tanzania Communications Regulatory Authority, TCRA, tunawashukuru sana. Tunao ndugu zetu wa Tanzania Revenue Authority, TRA, tunawashukuru sana. Tunao ndugu zetu wa National Bank of Commerce, tunawashukuru sana, NBC.
Tunao ndugu zetu wa Energy and Water Utilities Regulatory Authority EWURA, tunawashukuru sana. Tunao ndugu zetu wa Toyota Tanzania, asanteni sana. Tunao ndugu zetu wa Public Service Social Security Fund PSSSF, tunawashukuru sana. Maendeleo Bank, asanteni sana. Ngorongoro Conservation Area Authority, tunawashukuru sana. Tanzania Airports Authority, tunawashukuru sana. Tanzania Bureau of Standards, tunawashukuru sana. Workers Compensation Fund, asanteni sana. Puma Energy, asanteni sana. National Housing Corporation, asanteni sana. Sasa ndugu zangu, nimetaja orodha hii ya wadau, lakini kadri mwaka unavyoenda tutaendelea pia kuwataja wadau wengine ambao watakuwa wakiendelea kutuchangia, kwa sababu kama mnavyofahamu tumekusudia kukusanya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya kisasa. Sasa fedha ambazo tumekusanya kwa sasa haziwezi kutosheleza ujenzi, lakini bila shaka tutaanza ujenzi. Kwa hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali. Wale ambao wanaweza kutuletea fedha tunawashukuru, lakini wale ambao pia wanaweza kutuletea vifaa vya ujenzi tunawashukuru. Na hapa mbele yangu nawaona watu wametandaza mabango yao, sijawaona hapa kwenye kuchangia, lakini nadhani wanaonyesha utayari kwamba watatupatia vifaa. Nawaona wazee wa mabango hapa mbele. Kwa hiyo tunasubiri mchango wenu ambao mtakuwa tayari kutuchangia na tutaupokea. Na Watanzania wote kwa kweli tuendelee kushiriki kama nilivyosema, kila mmoja na mchango wake tutautambua. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nafahamu hamasa hii kubwa ya sisi wote kujitokeza hapa imetokana na ushiriki wa vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vilikubali kushirikiana na sisi katika kutangaza mbio hizi leo moja kwa moja, lakini huko nyuma matangazo mbalimbali ambayo yalitufanya hata sisi, mimi na wewe, tujue kwamba kuna mbio hii na hivyo tujiandikishe. Baadhi ya vyombo hivi ambavyo vimeshirikiana na sisi, kipekee kabisa tunapenda kutambua Azam Media, tunawashukuru sana Azam Media, asanteni sana sana kwa kushirikiana na sisi, na tunaamini tutakapoendelea kuwataja wadau wengine huko baadaye mtaendelea kushirikiana na sisi kuwatangaza. Lakini tunao pia TBC, asanteni sana TBC, mmeshirikiana na sisi na tunaamini mtaendelea kutupa ushirikiano hadi tutakapokamilisha shule yetu. Lakini tunao wadau wengine ambao wametuletea vifaa. Sasa naomba kutambua pia mchango wao, na wengine wametuchangia kwa hali. Si mnafahamu Watanzania wao tunasema kuna mchango wa hali na mali. Kwa hiyo wengine wametuchangia kwa hali na wengine wametuchangia kwa mali, wengine wameleta vifaa. Sasa hapa tunao tena Azam Media, tunao Toyota Tanzania, tunao TBC, tunao SGA, tunao Bonite Bottlers wametuletea maji, tunawashukuru sana. Tunao pia Precision Air wameshirikiana na sisi, asanteni sana Precision Air. Na pia tunazo ahadi mbalimbali kutoka benki ya NMB, wao wamekubali kwamba watatuchangia vifaa mbalimbali wakati wa ujenzi. Hatutaweza kuzisema hapa ni vifaa gani, lakini utayari wao manake ni kwamba mchango wa wabunge na ule ambao ninyi mmeutoa, tutakapoanza ujenzi NMB wataungana na sisi, tunawashukuru sana. Sasa hawa ambao tumewataja wote watapata vyeti na pia tutawaandikia barua za shukrani kutambua mchango wao, na wale ambao wataendelea kujitokeza, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kufanya hivyo. Sasa ndugu zangu, niwaombe tuendelee kuhamasisha wananchi ili sote tuendelee kushirikiana kwa namna mbalimbali ambazo kama nilivyosema tuweze kuhakikisha shule yetu hii inajengwa. Sasa kabla hatujaanza kutoa zawadi, hapa nimeambiwa kwamba kuna mmoja ambaye ndo alikuwa mshiriki wa kwanza kujisajili kwenye mbio hizi, na huyo alijisajili tarehe 12 Machi 2024.
Huyu atapewa zawadi kwa sababu tu alikuwa wa kwanza kujisajili. Huyu anaitwa Daniel Kibiki. Kwa hiyo huyu atapewa zawadi. Lakini pia kuna mkimbiaji ambaye ametumia kiti mwendo kukimbia. Huyu ni ndugu Kombo Jumbe Mohamed, amekimbia kilo 10. Huyu na zamani kilomita 10. Kilomita 10, huyu naye atapewa zawadi. Lakini mshiriki mwingine ni mshiriki mzee, mtu mwenye umri mkubwa kuliko watu wengine. Huyu naye atapewa zawadi. Huyu ni mzee Mashaka, ana umri wa miaka 94. Mwenyezi Mungu nijalie. Kwa kweli huyu kama ana miaka 94 na anakimbia, jamani tufanye bidii. Mzee, zawadi utapewa kule chini au unataka utoke kwenye picha kabisa? Haya, njoo kwa hapa basi. Zawadi utapewa kule chini, ila njoo hapa wakuone mzee. Inawezekana umefikisha 94 kwa ajili ya kukimbia. Sogea hapa mzee wangu utoke. Simama hapa hapa ili niwe naongea watu wanakuona kabisa. Jamani tufanye mazoezi. Mmeiona miaka 94 hapo? Au umekimbia kilo ngapi? Kilomita ngapi? Kakimbia kilomita 10 jamani. Haya, mzee wangu naye atapewa zawadi kwa kuwa mshiriki mwenye umri mkubwa kuliko wengine. Asante sana. Haya, huyu inaonekana 100 atafika huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai, bunge litamtambua atakapofikisha miaka 100 tutamuita bungeni huyu. Na mimi nasema hivyo kwa imani, maana kuna watu wanaanza kuogopa hivi kama vipi, na mimi nasema kwa imani. Haya, naambiwa ni 91 sio 94. Basi akifika 95, maana sasa tukipeleka hadi 100 inaweza kuwa mtihani. Tupeleke 95, tutamuita bungeni. Tunamtakia kila laheri, na sisi tulioko hapa tuna imani tutakuwepo inshallah. Mwenyezi Mungu atuweke ili tuweze kutimiza ahadi ya huyu mzee, si ndio jamani? Asanteni sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze washindi wote, maana sio kazi rahisi jamani kurusha miguu. Mimi mwenyewe nilikusudia kukimbia kilomita 21, lakini nikamhurumia mkuu wa mkoa, pumzi ilikuwa inakata. Na kura zilivyopigwa watu wakasema, mheshimiwa, 5 tumeshinda, tuko wengi, kwa hiyo nikakimbia 5. Lakini safari ijayo na uhakika, kwa sababu tutakuwa tumeshasogeza, badala ya mbio za kilomita 21 tutakuwa tumefikisha full marathon ya 42. Basi nikikimbia 21 bila shaka mkuu wa mkoa atakuwa ameshafanya mazoezi ya kutosha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana mpaka shule yetu hii ikamilike, na niwaombe wadau wengine tuendelee kujitokeza kama ambavyo leo tumejitokeza kwa wingi. Tuendelee kufanya hivyo na tutaendelea kushirikiana nanyi. Ila nitoe wito kwa Watanzania wenzangu. Tumemsikia hapa mzee wetu ambaye ana miaka 91 na amekimbia kilomita 10. Tuendelee kufanya mazoezi, na nyinyi mnakumbuka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa makamu wa rais ndio alianzisha mazoezi nchi nzima, akituhimiza wananchi kufanya mazoezi kila baada ya wiki 2. Na sasa mwamko huu ulivyo mkubwa unaashiria namna ambavyo wananchi tunafanya mazoezi. Niwaombe tuendelee kufanya hivyo ili matukio kama haya yanapoendelea kuwa mengi, basi tunaweza kuendelea. Matukio kama haya yanapoendelea kuwa mengi, tunaweza kuwa tunajiimarisha zaidi kwa afya zetu na hivyo kuipunguzia mzigo serikali kwenye eneo la kututibu. Kwa tuendelee na mazoezi ili bunge litakapoitisha tena bunge marathon na mbio nyingine zote za hisani zinazoitwa, tuendelee kushiriki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nakumbushwa hapa kwamba pia yupo mkimbiaji mdogo kuliko wote aliyekimbia kilomita 10. Sasa huyu ni mdogo kwa kilomita 10, ana miaka 11, anaitwa John Msigwa.
Lakini nadhani kilomita 5 kulikuwa na mkimbiaji mdogo zaidi, yule sio atakuwa na miaka mingapi, si kama bado yuko hapa, lakini kuna watoto watatu nadhani wako pungufu ya hiyo miaka na wamekimbia kilomita 5. Sijui wako sehemu gani, na wao kama wapo tutawatangaza bila shaka, lakini kwa sasa wako wapi? Huyu ni yule wa miaka, huyu ni wa miaka 11 huyu. Sasa medali yako, ehe, weka hapa medali ndio watu wajue. Na yule dogo niliyekimbia naye mimi kilomita 5 9 hajafika yule. Ni mdogo sana. Walikuwa watatu, mabinti wawili na kijana mmoja. Yule anaweza kuwa miaka sijui mingapi, lakini ni mdogo, anaweza kuwa miaka 6 labda ama 7. Na yeye akijitokeza hapa bila shaka tutamtambua. Kwa hiyo huyu ndo mdogo zaidi aliyeshiriki mbio za kilomita 10. Kama ambavyo kuna mzee basi kuna mdogo zaidi. Hongera sana, kila la heri. Kwa hivyo kama nilivyokuwa natoa wito, tuendelee kushiriki na kila la heri ndugu zangu, tuendelee kushiriki mbio hizi za hisani kila zinapojitokeza. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.